TFF chini ya Rais Wallace Karia umekuwa ukipata support kubwa kutoka kwa serikali, CAF na FIFA pia. Hata rais wa FIFA wakati mwingine ukimwona hapa Tanzania Infantino akija. TFF imekuwa ikifanya vitu gani hasa vya msingi vya kushawishi hadi mnapata support kubwa kabisa kutoka kwenye mashirikisho makubwa haya ya mpira?
Kwanza nikwambie kwamba FIFA, CAF wanasisitiza wanachama wao kutengeneza mahusiano mazuri na serikali, kwa sababu huwezi kuiepuka serikali, kwa maana ya kwamba kwenye masuala mengi lazima mtashirikiana tu vyovyote vile inavyokuwa.
Na.
Na wao wanaamini kwamba kutokuwa na ushirikiano mzuri na serikali maanake ni kwamba kuna vitu ambavyo kivyovyote hauwezi kupiga hatua, vitakwama. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo uongozi ulioingia madarakani chini ya Rais Wallace Karia uliona kwamba ni jambo muhimu la kuweza kulifanyia kazi. Kwa hivyo tumekuwa tukishirikiana nao katika kila eneo ambalo linatakiwa kuweza kushirikiana, na kusema kweli imekuwa ni jambo zuri sana kwa maana ya serikali wanaenjoy kufanya kazi na TFF, lakini TFF tunaenjoy kufanya kazi na serikali kwa sababu hiyo ya ushirikiano uliokuwepo, na ndio maana sasa hivi wakati mwingine unaona ni kama kuna jambo fulani kama unakuwa huelewi kwamba nani mwenyewe ni serikali ni TFF, kwa sababu ya huo ushirikiano ambao upo baina ya pande hizo. Na unaona hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kupitia hilo pia amekuwa mstari wa mbele katika kusaidia sana kwenye michezo, lakini ikizungumzia sana katika mpira wa miguu ambako kusema kweli sisi kwetu tumepata kitu kikubwa kutokea kwa Mheshimiwa Rais, kuanzia kwenye timu za taifa, ukija kwenye ngazi ya klabu pia vile vile, kusema kweli imekuwa ni msaada mkubwa. Lakini tazama kwa namna ambavyo ushirikiano mzuri uliokuwepo, manake unaiambukiza serikali kuona kwamba ipo sababu ya kujenga viwanja mbalimbali, kuboresha miundombinu katika viwanja ambavyo serikali inakuwa kwa namna moja ama nyingine inakuwa inavimiliki, lakini kupata uwenyeji wa CHAN, uwenyeji wa AFCON, manake kama hauko vizuri na serikali ni ngumu kuweza kupata uwenyeji wa mashindano kama hayo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo serikali inatakiwa kuhusika navyo.
Lazima ihusike.
Kwa hiyo maanake ni kwamba kama unataka kusogea, kama unataka kupiga hatua zaidi, kama unataka kuwa moja kati ya mataifa ambayo inapozungumziwa football na wewe umo, manake hakuna namna, ni lazima uwe ni na ushirikiano na serikali. Sote ni mashahidi, tumeona mataifa kadhaa hapa ambayo yamekuwa yakiingia mgogoro na serikali wakisigana hivi na hivi, unaona kwamba rungu limekuwa linatua pale. Maanake ni kwamba unapofungiwa na FIFA, maanake ni kwamba haiathiriki federation peke yake au haiathiriki serikali peke yake. Vipi kuhusu talent ambazo zipo katika nchi husika? Kwa sababu maana yake kila kitu kinakuwa ni kama kimesimama.
TV3. TV3. Game on.